Dada, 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 dada. Oh!
Kuna kauli ulisema kuna mtu atatoka kapa msimu. Tuelezee kapa maana yake nini kapa?
Sifuri ni nini? Sifuri maana yake hakuna kitu. Yaani sifuri maana yake sisi wote au mtwende nje pabaki tupu.
Pabaki tupu.
Ndio Simba walivyo msimu huu. Yaani kitu pekee Simba ambacho amebeba msimu huu ni lawama.
Hawana kitu. Lawama. Kwanza mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, top top performance kwenye kikosi chetu Ali, licha ya kuwa na makocha tofauti, lakini rais wa Young Africans bila shaka Engineer Hersi Said amebaki kuwa na msimamo mkubwa, na leo tunasherehekea ubingwa na kumfunga mtu mara tano.
Clement huyu top, kama sijajibu swali lako. Bana, jezi yako ya leo naiomba. Kama hujagawa, shagawa.
Shagawa mwanangu, shagawa muda tu.
Basi ya Zanzibar inshallah.
Inshallah, inshallah.
Jezi yako muhimu sana ya thamani. Unajua kwa nini naiomba? Niitunze mimi.
Inshallah.
Asante. Hatari Didier Drogba. Hatari.
Hii Drogba Bongo.
Hatari ndugu yangu. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi.
Hello baba, hello, huyu ndo anapigwaga simu huyu. Anapigwaga simu huyu.
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia neema mafanikio msimu huu. Huu msimu ulikuwa mgumu sana, Allah shahidi. Msimu ulikuwa mgumu sana, Mwenyezi Mungu shahidi sana huu msimu. Lakini tulikuwa imara kama Yanga. Unapopata mafanikio mara kwa mara, unakaribisha pia hasadi, unakaribisha maadui. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaichukia Yanga msimu huu na hatujawafanya lolote baya. Basi tu tumefanikiwa na wao hawapendi. Yaani mtu mmoja kufanikiwa kila siku inawauma. Kwa hiyo hatujamkosea, hatujawahi kuzungumzia popote, hatujawahi kukuwekea hata nukta.
Hatujamkosea.
Lakini basi tu roho mbaya mtu imemkaa, anaamua tu kuichukia Yanga. Yanga hawezi kushinda kila siku. Sasa wakaungana. Walivyoungana Mwenyezi Mungu akawaambia hakuna muunganiko wa chuki ambao unafanikiwa. Muunganiko unaofanikiwa ni muunganiko wenye upendo unaomtanguliza Mungu, kama huu ambao Yanga tuko nao. Jamani,
Jamani Aviola, jamani Aviola.
amependwa na Pacome.
Amependwa na Pacome.
Bonge la dada, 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 dada.
Dada, dada, kuna kitu kila swali tunacheza sasa hivi. Kuna kitu amekifanya leo Clement Mzize. Ameingia na ameniambia kabla hajaingia kuna vitu mwalimu amemwambia na amekwenda kuvifanyaje, kuviapply. Wewe umekuwa mtu ambaye ukisoma sana tactics za mpira. Bila shaka kuna kitu cha kiufu, cha kimbinu. Ukiachana na technical.
Clement njoo, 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 njoo usikie ambacho kila siku tunamwambia Clement. Sisi tunamwambia Clement unapocheza dhidi ya Simba kila siku na watu hawajifunzi kwa sababu upeo wa mpira mdogo. Simba weakness zao ndio strength ya Mzize. Ndio maana kila siku kodi yetu anayo Clement Mzize.
Password.
Hii ndio password yetu. Kwa sababu gani? Huyu strength yake ana power, ana kasi na ana maamuzi sahihi. Kwa muda ambao tunamletea kwenye mechi ni muda ambao tunajua kasi yake na nguvu itatusaidia. Hatukwambiagi hivyo baba?
Ah, uhakika.
Yaani ni vile vile, yaani unachukua una copy una paste waya.
Bwana una password.
Kapumzike baba.
Shukrani baba.
Pumzike. Huyu thamani yake leo imefika bilioni 8.
Mbali na hapo
Leo thamani yake Mzize ni bilioni 8.
bilioni 8 B8.
B8.
Ali, katika kitu ambacho
Mfungwa namba 184. Follow Wizard.
katika kitu ambacho kimekuwa na emotional kweli kweli ni familia ya Prince Dube imekuja leo na Dube amezungumza.
Yeah. Bange ndizi ndugu yangu.
Dube amezungumza, msimu huu haukuanza vizuri kwangu.
Yeah.
Msimu huu viongozi wa Yanga wamenitetea, wamenibeba, wamenilea, wameniombea dua mashabiki wa Yanga. Dube ameongea kwa hisia sana. Unapozungumza mafanikio haya uache kumzungumzia pia Prince Mpumelelo Dube. Lipi unalo la kuweka nukta hapa?
Kwanza Mwenyezi Mungu amjalie yule kijana. Alivyoumia mechi na Prison, kwa mchezaji mwingine ambaye hana mapenzi na timu asingetaka kucheza leo. Lakini Prince Dube kwa sababu anaipenda Yanga na anajua Yanga inampenda, akamwambia mwalimu, mimi nitavumilia maumivu, nicheze dakika 45 niweke mchango wangu. Na bado kidogo ilikuwa usike kama si assist au goli. Mungu tu akumpa nafasi ya kufunga au kuassist, lakini kitendo cha kukubali kuingia kwenye dabi akiwa na maumivu avumilie ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amjalie.
Jamani Aviola
Jamani, Aviola amependwa na
amependwa na Pacome. Tuna kazi nyingine ya kumalizia visiwani Zanzibar.
yeah.
Malengo ya Young Africans bado hayajatimia, na bila shaka huu uende kwa wananchi wote ujumbe wetu kwamba bado hajatimiza malengo yote.
Niwaambie kwa sauti ya unyenyekevu na upendo mkubwa mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, sherehe bado hazijaanza.
Sherehe bado Ndio tunaanza sherehe.
Bado hazijaanza.
Sherehe bado na ndio tunaanza sherehe. Tutaondoka hapa kwenda Zanzibar. Timu hatutaisumbua kwa sababu hilo kombe pia tunalitaka. Yaani Hussein Masanza asikae saizi akawa anasema Yanga wameshinda watalegeza. Hatulegezi ngo. Tunakuja na full force kuchukua na huyo mwali wa CRDB Federation Cup. Alafu sasa naam. Huko hizo nimeambiwa huko inshallah tunakuja kupambana. Tunafahamu nyewe ni timu nzuri na nusu fainali mlimshona vizuri ya Viola. Sasa mnakutana na Pacome profesa aliyempenda Viola.
Jamani Aviola, jamani Aviola
Amependwa na Pacome. Hiyo
hongera dada. Dada. Dada, ai, dada, ai. Dada. Hii ni Yanga TV na Bado.
sherehe ndo zinaanza. Ndugu yangu kuna supu, alafu niwape exclusive sasa. Nilikuwa nimeongea hapa na Vice President. Bango la kwanza la mjumuisho. Unajua hili jambo ni mjumuisho mara ya 5 mfululizo. Yaani vizazi na vizazi vikija vikumbuke. Bango la kwanza litaonekana Zanzibar inshallah. Bango la kwanza la mjumuisho.
Kumbe kuna mjumuisho.
Kuna mjumuisho. Tunaanzia kwenye 5 2 1 kijili 2. Yaani tunaweka tu. Kwa hiyo mjumuisho wake upo Zanzibar. Bango litaonekana. Vice President ameniambia bango la kwanza litaonekana Zanzibar.
Maviola wote wakae kwa kutulia.
Wachawi hai.
Bana, hii ni Yanga TV na nimezungumza na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Ametuma salamu kwa wachawi na mimi namalizia hapa kwa kusema wachawi hai.